Haya ni maandalizi ya mwisho kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Mashujaa ambayo kitaifa yanatarajiwa kufanyika hapa katika viwanja vya Mashujaa jijini Dodoma. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hii leo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefika hapa kujionea hali ya maandalizi namna inavyokwenda.
Natumia nafasi hii kwanza kuridhika na maandalizi, kueleza kwamba nimeridhika na maandalizi na nimeiambia kamati ya maandalizi, nimeona maandalizi ya eneo mazuri. Kamati yetu kupitia kurugenzi ya maadhimisho imefanya kazi yake vizuri sana kushirikiana na vyombo vyote. Eneo linafanana na tukio kwa tarehe 25. Lakini mbili, maandalizi ya vikundi mbalimbali ambavyo vitashiriki kwenye tukio hili ikiwemo na vyombo vya ulinzi na usalama. Tumeona majeshi yote yameleta gwaride, uongozi wa ratiba chini ya majeshi. Lakini mwaka huu pia tumebahati jeshi la uhamiaji kwa mara ya kwanza linaanza kushiriki kwenye gwaride na wanaanza kwenye tukio muhimu la mashujaa, na tumewapongeza kwa sababu sasa wataendelea moja kwa moja na matukio mengine yote ambayo yatahusisha gwaride, na jeshi la uhamiaji litaleta makamanda wake. Lakini tumeona mfululizo wa matukio, mwenendo wa viongozi kutoka kuingia kwao na kushiriki kwao kuja kuweka silaha mbalimbali hapa. Lakini tumeona pia ushiriki wa viongozi wa dini kwenye eneo hili. Nimefurahi sana kuona kwamba jeshi kumbe limetimia timia. Pia tumeona shehe, tumemuona askofu na yule Muhindi. Sasa tunaenda tu kwenye kamusi kuona kama aliyotamkwa hapa yapo kama ndio yenyewe, lakini nafurahisha kuona kwamba maandalizi hayo pia nayo yanaenda vizuri na hali halisi tutaipata tarehe 25. Lakini ratiba ni fupi, imeandaliwa vizuri sana na matukio yanaenda kama ratiba ilivyoandaliwa. Kwa ujumla maandalizi yameridhisha, na hatua inayobaki sasa ni kuthibitisha idadi ya wageni, sababu mialiko imetolewa. Mpaka kesho saa 12 jioni kamati itaendelea kupokea uthibitishaji wa wageni wetu, na baada ya hapo tutaamkia tarehe 23, 25 ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Wanahabari, endeleeni na majukumu yenu, na kimsingi niendelee kuwashukuru vyombo vya habari jijini Dodoma, mnafanya kazi kubwa sana. Kila tunapokuwa na tukio la sherehe zinazohitaji kuhamasisha watu kuja, vyombo vya habari mnakuwa mstari wa mbele. Ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa jijini Dodoma mnafanya.